Sasa ndio hii, acha niwaonyeshe. Ndio hizi. Hizi ni fermented, hii ni fermented rice. Sawa, hii ni fermented rice, sijui kama unaweza ukaiona hapo. Na tukaweka rose water na tukaweka saffron. Unaona? Tukasema hii na tukaiombea juu at the same time tunataka ikuwe na mvuto. Hii fermented rice unaweza ukatengeneza nyingi ya kuoshea kichwa, like nywele na uso na mwili. Unaona? Unakuwa na nywele, unakuwa na mwili maridadi. Maridadi. Mi nishaoga uso na nishatumia. Sawa? So sitatumia tena. Sitatumia tena, lakini nataka nikuonyeshe. Igota, wale wa mama wavivu. Hata mi nakuanga mvivu saa zingine, nachoka, nashindwa kujielewa. Unasikia? Tunafunua hivi, inatoa shh. Na inanuka venye inataka, hiyo harufu ndio mzuri. So unachukua hii, acha tu niwaonyeshe. Na isinishike kwa nguo kwa manake nishaoga mimi. Kama unasikia uvivu sana, kama unasikia uvivu, unajua mtu anachokanga. Lakini mzuri unanawa, unaosha uso usiku, alafu ukishamaliza kuosha uso, unajipaka hivi. So unaona hii pampa, unajipaka kwa uso. Mi nishamalizana na uso, so sita nini. Unajipaka hivi kwa uso. Unaona? Unajipaka hivi kwa uso. Ukishajipaka hivi kwa uso, unaacha uso inakauka. Hizi ni tips nakupatia. Uso yako ikishakauka, unachukua hii. Unaona venye imefunga? Unaona venye imefunga? Unaona venye imefunga mdomo? Hivi ndio itakufunga hiyo mdomo yako. Nyenye, nyenye, nyenye. Na inafunga mdomo. Inakuwa tight. Hey. Unakata. Hii haribikangi, hii before iishe. Unaona venye inajifunganga? Mungu anakuonyesha. Unaona venye imejifunga? Unaona venye imejifunga? Hii Mungu anakuonyesha inafunga adui zako. Ukijua kuitumia vizuri. Hii ukikuwa na kidonda, upake, inafunga kidonda. Unaona? Inafunga kidonda. Hii ndio ilikuwa inatenganisha mtoto na mama. Unajua mtoto na mama kuna wakati inafika mnatengana. Sasa ukitaka mtoto aache nyonyo, hii ndio ilikuwa inapakwa. Kalas. Mtoto anakuachia hizo matiti ya upeleke mahali unataka. Juu hata mtakangi kunyonyesha mtoto. Hii ndio wamama wetu walikuwa wanatumia juu tulikuwa tunanyonya mpaka tukiwa na miaka 5. Unazunguka na matiti ya mama. Ukitoka shule unaambia mamako akae chini unyonye. Kama sisi tumenyonya, unajua sisi ndio watoto wa kule mwisho mwisho. Kabla wengine wazaliwe, sisi tulikuwa tumenyonya mpaka hata tumefungiwa kunyonya na hii. Sawa? Hii element yake ni fire. Ndio maana inafungishanga watu mdomo. Ukitaka mtu akikuletea kinyoriro nyingi, nilielezea kwa YouTube. Na kama uko kwa YouTube utaona hii video. Rudi kwa hiyo video ya YouTube ilienda viral. Kwa hivyo enda upate uhondo hapo. Ukitaka kufunga mtu kispiritual, mtu mwenye anakuletea ghasia, especially kazini, nilielezea na hii video iko ya kuelezea tena. Kwa hivyo kata aloe vera yako, paka kwa uso, paka kwa uso, paka kwa uso. Ukishapaka kwa uso, hii aloe vera ina faida nyingi sana. Kwanza inamaliza, ukikunywa inamaliza acid kwa tumbo, inasaidia nguvu za kiume, inasaidia nguvu za kike, inafanya mwanamke akuwe moto. Mnaona venye mnasemanga, "Oh, Wakamba, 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 Wakamba.
Wakamba. Ndio hii ikafanya tukue kamba hii, kawa kamba. Tuendanga hivi. Hii, kwa sababu Mkamba anaamini hii kuliko kila kitu kwa dunia, anaamini aloe vera, inaitwa kiruma. Na ukiwa mtoto Mkamba ulikuwa unapewa hii mapema. Hii na mwarobaini tumekunywa. Eh? Ati usishikwe na malaria. Hii ulikuwa unapatiwa, kuku zikipatiwa unapatiwa. So nyoto zingine zinatokanga kwa hii kitu. Nawaambia element yake ni moto. Hii ndio unaonanga hatubahatishangi. Na nyinyi mkiambiwa mtumie hamtaki. Hii ukikuwa na macho ikilete shida unaeka kwa macho. Na mimi sijakwambia uweke kwa macho. Macho inakuanga sensitive. Sitaki kuongelea mambo ya macho. Then ukishamaliza hizo vitu zote nimekuambia, unachukua huu ndio msema kweli. Utaonyeshwa evil eye hapa kwa TikTok. Uko nje kila mahali, huu ndio msema kweli. Huu ndio anapigana na evil eye. Inaitwa black seed. Fanyia dua, fanyia rukia. Kuna kitu unapata kwa rahisi. Si ati unatumia bila kufanyia maombi. Kila kitu kitaka iwork, iwork kispiritual, lazima ufanyie kitu inaitwa dua, usomee visomo. Hata ya aloe vera hii, ukisomea visomo hii ni dangerous sana. Inafunga watu mitomo na watu kukuingililia. Element yake ni moto. Sawa. Hii nayo tulichemsha jana, hamukuona, watu wa nini ndio waliona. Mi nikiwekea hapa video YouTube, TikTok ikijifanya nyefu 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 hawataki kuipeleka, wanaizima. Mimi naizima pia mimi. Wacha watu wa YouTube wafaidike. Hii mnaona nilikunywa nikakosa kumaliza. Hii ilikuwa hii ni bay leaf na nikaeka nini? Ni bay leaf na nikaeka saffron. Sikumaliza kwa nini? Kwa sababu hii ni ya cleansing. Tuliwaambia mtu amalizangi dawa, hizi dawa ndio mimi nafanyanga cleansing nazo. Yeah. Utarogwa mpaka saa ngapi? Hii nikaisomea tahajjud, nikaamuka, nikasali tahajjud zangu, nikafanyia visomo zangu. Hii sasa hii naitumia pole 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 pole. Na guys, ni vizuri maji ya cleansing unaifanyia maombi like siku 2 siku 3. Ukienda kuoga nayo inatoa mapepo, inatoa chira, inatoa hasadi, inatoa mangoe yote inatoka. Unaona? Sasa hii. Sasa we nichukie, nifanyie venye unataka, lakini msema kweli ndio huyu. Wacheni tuingie kazi, siku hizi nachelewanga kila siku. Juu nangojeanga hiyo nani jirani atoke. Nangojanga jirani atoke ndio niwachukulie video vizuri. Oy, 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 oy. Iya, Mutiso. We. Acha tu niache hiyo kamoshene, karibu niwapatie moshene.